Mwanamichezo uhali gani? Na nichukue fursa hii kukukaribisha ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mimi ni Super Diego Nixon Bon, yule mwanamichezo anayekuarifu kuhusiana na yale yanayohusu michezo. Kombe la dunia likiwa linaendelea kutimua vumbi ndani ya Qatar, matokeo unayapata ndani ya Ayoma TV, huku ligi kuu soka Tanzania bara nayo ikiwa imepamba moto, ikiwa ni tupo kwenye duru ya pili, matokeo nayo unayapata ndani ya Ayoma TV ndani ya Instagram moja kwa moja kwa wakati yakikufikia pale ulipo. Yes, kwa hivi sasa tukiangazia na kuhusu michezo, moja kati ya updates ambazo zinazidi kutikisa kwenye anga la michezo nchini ni kuhusiana na maafisa habari nchini. Tunafahamu kwamba mpira wa sasa hivi hususan ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara unachezwa uwanjani, alikadhalika unachezwa kwenye vinywa vya mashabiki, vinywa vya wadau wa michezo na wale ambao wanahusiana na michezo kwa kulizungumzia soka ama mchezo mwingine wowote ule. Basi na kwa kulitambua hilo, timu tofauti tofauti, timu nyingi za ligi kuu soka Tanzania bara zimekuwa na idara maalumu ya habari. Yes, habari na mawasiliano, ama zimekuwa na watu wanaohusika na swala zima la mahusiano ya jamii pamoja na utoaji wa taarifa zinazohusu timu husika. Hapa nawazungumzia maafisa habari wa timu za ligi kuu pamoja na wasemaji. Yes, mpira umehamia kwao hivi sasa. Wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba wafuatiliaji wamekuwa wakifuatilia soka kwa kutoa taarifa makini, kwa kutoa matamko ambayo yamekuwa yakilenga kuzungumzia timu zao ama kuelekea kwa timu zingine. Yes, huu ndio mchezo ambao wengi tunauhusudu zaidi, soka. Na hii ni ligi kuu soka Tanzania bara, tunaishi kivyetu vyetu. Sasa nataka nikuletee orodha ya wasemaji ama maafisa habari ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Naam, na kati ya hao nikukumbushe tu kwamba kupitia afisa habari wa Young Africans ambaye alifanya mahojiano na kituo kimoja cha habari hapa nchini hivi karibuni, aliweza kutoa tamko ambalo liliweza kuzua gumzo miongoni mwa wadau wengi wa soka. Mara baada ya kutoa tamko ambalo namnukuu, alisema kwamba kama ikitoka orodha ya maafisa habari bora inawezekana yeye akawa wa mwisho. Huyu ni Ally Kamwe ambaye aliyazungumza hayo kwamba kama itatokea ikatoka orodha ya wasemaji ama maafisa habari bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa hivi sasa, inawezekana yeye akawa wa mwisho. Hivi unaafikiana na ile ambalo yeye amelizungumza ama unadhani kuna nini haswa nyuma ya pazia? Na nikujuza tu kwamba video hiyo ambayo inamuonyesha Ally Kamwe akizungumza hayo iliwekwa kwenye mtandao wa kijamii na Privadinho, na mara baada ya kuichapisha video hiyo akaja msemaji wa timu ya Singida Big Stars, huyu anafahamika kama Hussein Masanza, yeye akaenda kucomment pale kwamba mnafanya kazi nzuri sana kwenye idara yenu, yapo ninayojifunza pia na kuyahamishia huku kwetu, hata kule Lunyas na ibiaibia pia, keep it up brother. Kisha Privadinho naye akaenda kucomment pale kwa kuweka emoji za kupiga makofi na akaandika bro one love. Yes, huyo ni Privadinho na huyo ni Hussein Masanza ambao wameonyesha appreciation yao kufuatia kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe. Sasa naomba utueleze kwa ile orodha ama kwa maafisa habari na wasemaji ambao tunawafahamu hapa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, ni wapi ambao unahisi wanakukosha kweli kweli? Ni wapi ambao unaona wanaifanya kazi yao kwa uweledi kweli kweli? Unakoshwa zaidi na afisa habari yupi? Nikujuze tu kwamba kwa timu nne bora mpaka hivi sasa ndani ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, au tukiangalia ule msimamo wa kwa kupitia duru ya kwanza ambayo tayari imetamatika, ndani ya Young Africans kuna Ally Kamwe. Yes, na kwa upande wa Azam FC kwa hivi sasa anakaimu nafasi hiyo ni Hashim Ibwe akichukua nafasi ya Zaka Zakazi ambaye yeye amepewa zuio kwa muda na bodi ya ligi Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nafasi ya tatu kwenye msimamo yupo Simba Sports Club ambaye afisa habari wake ama meneja wa habari na mawasiliano yuko Ahmed Ali. Na kwa upande wa Singida Big Stars kwenye nafasi ya nne, afisa habari wao ni Hussein Masanza. Hao ni moja kati ya maafisa habari ama wasemaji ambao wanafanya vyema hivi sasa. Na nikujuze tu kwa hao hao ambao tunawaangazia hapa, kutoka Mtibwa kuna Tobias Kifaru, Ruvu Shooting kuna Masau Bwire, Geita Gold kuna Samuel Dida, KMC kuna mwanamama Christina Mwagala. Naomba tueleze kati ya hawa maafisa habari na wasemaji ni yupi haswa unakoshwa na utendaji kazi wake, yupi haswa ambaye anakuvutia mara zote ukimsikiliza, mara zote ukimtazama, yupi haswa ambaye unaona amekuwa na mchango mkubwa kwa timu yake ama kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hususan kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Ikumbuke tu kwamba soka linahusisha mashabiki. Mashabiki kazi yao ni kushabikia. Mashabiki wanahitaji muunganiko mzuri sana baina yao na timu, kwa maana ya viongozi husika. Na kati ya hawa maafisa habari ni yupi ambaye unaona amefanya kazi yake kwa uweledi kuhakikisha kwamba anairejesha timu kwa jamii? Tuandikie kwenye ukurasa wa comments hapo na utueleze pia kuhusiana na kauli ya Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Je, ina usahihi kwa kiasi gani? Na kweli kwenye orodha hii ambayo tunaitazama hapa ambayo inawahusisha maafisa habari wa vilabu vya soka nchini, inawezekana yeye akawa anashika nafasi ya mwisho kweli? Tuandikie hapo ndani ya Ayoma Media, ukurasa wetu wa YouTube, kwenye uwanja wa comments hapo, tueleze ni kwa namna gani umepokea taarifa hii. Mimi ni Super Diego nilikuletea haya yanayohusu michezo. Shukrani sana.